Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 16. Bado tupo kwenye mwezi wetu wa neema, kuifahamu, kuielewa, kuishi na kutembea katika neema. 1 2 3 anasemaje? Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema juu ya neema. 1 2 3, soma kwa sauti ya radi. Nirudishe mstari wa 16. Kwa kuwa katika utimilifu wake tunasema sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Ninaendelea kufundisha juu ya kitu kinasema dimensions of grace ama viwango vya neema. Na tukajifunza kwenye somo hili tukasema tunapoanza kupanda katika ufunuo, katika dimensions za neema, kuna kiwango cha kwanza kinaitwa neema iokoayo, ambacho sasa neema iokoayo hiyo ndio neema ambayo inamtoa mtu kwenye neema ya chawote, inamuingiza kwenye neema ya upekee. Kwa tukasema agano la kutofautishwa linaanza kwanza na hii neema inayoitwa neema iokoayo. Kwa hiyo mtu hajaokoka bado hayupo kwenye agano la kutofautishwa. Lakini sasa pia kuna watu kwa bahati mbaya wamesubscribe agano la kutofautishwa lakini hawaliishi agano la kutofautishwa. Tukaangalia tukasema sasa kwenye hii neema iokoayo, jambo la kwanza inachokuja kufanya, inakuja kumtenga mtu na mauti ya milele. Anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Anasema hicho kitu imefunuliwa. Sasa utaona maana yake hii neema iliyofunuliwa, jambo la kwanza kile kitu inafanya kwanza, inakuja kumhakikishia mtu na maisha ya umilele. Na ndio anaandika Yohana 3, anasema kwa maana jinsi hii Mungu alifanyaje? Aliupenda ulimwengu hata ikawaje? Akamtoa Yesu ili kila amwaminie atoke kwenye kundi la jumla la kupotea aingizwe kwenye kundi la upekee la uhakikisho wa uzima wa milele. Anasema amwaminie hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Maana yake huyo tayari yupo kwenye kundi la jumla. Kwa hiyo tukasema neema iokoayo kitu cha kwanza inafanya, inatuhakikishia maisha yetu ya ubaadaye. Na ndio sababu sisi tunatumaini hata baada ya maisha haya, kwa sababu tayari tumetoka, anaonyeshea jua wema na wabaya. Sisi tumeingia kwenye kundi la wema kwa sababu tumefanyika kuwa wema, kwa sababu mwema alikufa akachukua ubaya wetu, akatubadilishia, akatupa wema wake. Kwa hiyo tumeingia. Yaani sisi sio wema kwa sababu tunajitahidi kuwa wema, ila kwa sababu kuna mwema. Anasema hakuna aliye mwema isipokuwa mmoja, naye ni Yesu. Sasa huyo mwema akajua sisi kabisa, yani kwa asili sie sio wema, ndio akaja akafa, alafu akachukua utata wetu akatupea wema wake. Ndio maana kitu cha kwanza mtu akiokoka kinakuwaga ni nini? Badiliko. Kwa sababu gani? Anakuwa ni mshiriki wa tabia ya nini? Ya kiungu. Lile badiliko linapoumbika ndani yake linaanza kumfanya yule mtu kufanana na yule aliyemfia. Maana yake ile damu Yesu ile ya agano ilikuja, damu hiyo ikatupa na sisi kuwa na DNA za namna hiyo. Sasa hilo ni jambo la kwanza. Sasa leo utaniruhusu niende mbali zaidi katika ufunuo kwenye hiyo neema iokoayo. Kwa hiyo pamoja na kwamba neema iokoayo imefunuliwa, lakini ni vizuri ukaelewa ya kwamba jambo la kwanza nimekwambia imetutofautisha na uzima kwenye ishu ya uzima wa milele. Anaongea kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31 na 32 pale anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Anasema kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31 pale. Sasa kuna kitu tukajifunza tukasema kwenye agano hili la neema hili ndani, pia ndani ya agano hilo pia kuna kundi jingine. Kwa sababu wapo ambao kwenye agano hili walipoingia wameishia kupokea uzima, lakini matokeo ya kutofautishwa kwenye hiyo neema hawayaishi. Amen. Na ninajua kuna mafundisho, unajua moja kati ya fundisho sensitive kwenye kizazi hichi ni fundisho la neema. Maana hili ndio fundisho nafikiri kila mtu akiamka huwa na akijisikia kufundisha anafundisha. Alafu kila mtu anafundisha kwenye engo yake. Ndio watu wanakuambia ukisikia watu wanavyoitafsiri hiyo neema utaona maajabu yanavyotokea. Sasa kitu ambacho kitakusaidia, Neema hii kweli, Kristo primarily nilikwambia alikuja kwa ajili ya kufa ili kutukomboa sisi na mauti ya milele. Lakini jambo jingine pia, Kristo alikuja kufa pia kututenganisha na matokeo ya jumla. Na ndio tukasema moja kati ya kitu ambacho kitaanza kukufanya uwe mfaidi wa agano la kutofautishwa ni kujua kwamba ufufuko, kufa na ufufuko na damu ya Yesu haikuwa tu kwa ajili ya umilele wako, lakini pia Yesu alikuja kukuhakikishia ushindi hata kwenye maisha yako ya kila siku. Anasema huku tukifanyaje? Tukimtwika yeye fadhaa zetu zote. Kwa nini? Kwa maana anajishughulisha sana, lishike neno sana, na mambo yenu ya kila siku. Sasa kuna Wakristo, Ukristo uliingia ajali hapa. Kuna Wakristo ambao waliamini, yani wameamini mafanikio sana ya mwilini kwenye wokovu. Alafu kuna Wakristo wakaamini sana mafanikio ya rohoni kwenye wokovu. Alafu hawa wa rohoni wanawaona wa mwilini wamepotoka. Alafu hawa wa mwilini wanawaona wa rohoni wa shamba. Sijui kama umewahi kuielewa hiyo nanilia. Kuna watu yani kuna watu yeye ameamini mimi nimeokolewa niende mbinguni na nitaenda mbinguni na mike vyovyote nitaenda. Yani hajali ni nini kinachotokea kwenye maisha yake ya sasa. Kama mimi sijali dunia hii, kuna vitu vinapita kweli. Ila jitahidi vipitie kwako bro. Yani angalau hata si kama kuna mtu ananielewa hapa ndani. Kweli vinapita, kwa sababu tukikaa kwenye mtazamo wa namna hiyo, tunakaa kwenye mtazamo ambao haubalance injili. Na ndio tukajifunza tukasema, na kuna ambao wao wameng'ang'ania tu mafanikio ya kwamba mimi nataka gari, nataka nyumba. Yaani yeye wokovu anaupima kwa gari, anaupima kwa nyumba, anaupima kwa majibu ya kuolewa na kuoa na kujenga na kufanya vitu hivyo. Sasa tukasema, sikiliza nikwambie, Yesu hakuja ili watu wajenge wawe au ili watu wawe maskini. Hayo mambo yote, yani Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tena. Lakini ndani ya package hiyo pia Yesu alikuja anaweza akatuokoa na akatutengenezea njia. Ndio tukajifunza Warumi ile 8:31 na 32 pale anasema yeye asiyefanyaje, asiyemuonea huruma mwana wake. Warumi 8 pale nipeleke, anaandika kitu ambacho kitakusaidia sana. Anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, je, ni nani atakayeweza kutupinga? Mstari wa 32 anasemaje? Yeye ambaye hakumuhurumia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje pia? Leo kodi iko hapa kwenye pia. Haya. Leo kodi ipo kwenye nini? Kwenye pia. Atafanyaje? Atakosaje pia? Lishike neno pia, kutupa chochote kingine pamoja na. Maana yake anachotuambia, kama Mungu alitupea Yesu akafa, anakosaje pia kukutengenezea mazingira we uishi vizuri? Anakosaje pia kusababisha uwe ni mtu ambaye, kwa sababu ngoja nikwambie, umasikini sio wokovu kama ambavyo utajiri sio wokovu. Nishike vizuri. Na ndio sababu na Mungu kiukweli sidhani kama anatukuzwa sisi tunapokuwa wanyonge. Naomba niseme hicho kitu. Ni sisi tu tunalazimishanaga ionekane kama anatukuzwa. Kwa unajua hata Ayubu kwenye Biblia. Sasa wakati unamsoma Ayubu, wewe unajua Ayubu alimalizaje? Kwanza alianzaje kwanza? Alafu nini kikatokea? Alafu akamalizaje? Mungu hawezi ngoja nikwambie katika jina la Yesu Kristo, Mungu anatukuzwa anapoona kuna watu ambao wamebarikiwa rohoni, wamebarikiwa mwilini, wamebarikiwa kwenye familia zao, wamebarikiwa kwa fedha, wamebarikiwa kwa mali, lakini bado wakija madhabahuni wanakuja na unyenyekevu na kichwa mbele za Bwana, wanaacha vyeo vyao, wanaacha nafasi zao. Mungu anasema huyu mwanangu ninayependezwa naye. Unajua unyenyekevu sio kubana mikono. Asante Roho Mtakatifu. Unyenyekevu ni kuwa na nguvu na uwezo wa kumanage nguvu ulionayo. Na ndio maana wewe kama una kitu, wewe sio mnyenyekevu ndugu. Wewe ni ndugu. Kama bado unajitafuta, usijidhani kwamba wewe ni mnyenyekevu sana. Kwa sababu unyenyekevu wa mtu unapimwa wakati ambapo ana nguvu ya kufanya maamuzi makubwa.
Ya kufanya vitu wakati mwingine, alafu akaamua wakati mwingine kuiacha ile nguvu. Yaani mtu anapokuwa ana heshima, Mungu amemuheshimisha, Mungu amempa nafasi, Mungu okay, kwa lugha nyepesi nisiende mbali, amejitafuta, amejipata, na alipojipata bado unaona tukiitisha maombi, huyo mtu anaweka mkono wake kwenye moyo, machozi yanamtoka. Huyo tunasema ni mnyenyekevu huyo. Maana unajua kuna wakati mwingine maombi ni placebo ya kuja kukutoa wewe kwenye psychological torture ukiwa unajitafuta. Na ndio maana kuna watu wakiwa hawajapata kitu, kila maombi wanakuja hapa. Hadi maombi ya wamama kuna watu watakuja hapa. Kwambia namtafuta Bwana na nguvu zake. Lakini kumbe anajitafuta. Kumbe hamtafuti Bwana, anafanyaje? Anajitafuta. Mtu huyo huyo akipata ndio unaanza kuona mbona hatukuoni tena, nakwambia unajua nia muelewe, sisi tuna vitu vingi. Ndio unagundua hakuwa mnyenyekevu, lakini alikuwa ni mwenye shida. Asante Roho Mtakatifu. Ukipima unyenyekevu kwa kiwango cha kibinadamu, hakuna mtu alikuwa mnyenyekevu kama Sauli, na hakuna mtu alikuwa na kiburi kama Daudi. Kwa sababu, asante Roho Mtakatifu, niende ndani zaidi katika ufunuo hapa. Ukimwangalia siku ambayo Sauli anaapishwa, anaenda kuapishwa kuwa mfalme wa Israeli, Biblia inasema wakati Samueli anataka kwenda kumpaka mafuta kichwani mwake, Sauli alikuwa amejificha. Alijificha kwenye magunia. Yaani maana yake anaogopa. Ila siku Daudi alipoitwa kupaka mafuta, si mnaielewa shughuli yake? Hakujificha wala nini, alienda. Unajua wakati mwingine unyenyekevu sio kujifanya hutaki unachokitaka. At the end of the day, Mungu anajua nia za mioyo yetu. Unajua kuna watu, mtu unataka kabisa nafasi, unajua hapana mimi msinichague, hapana mimi hapa sitaweza. Hapana mimi na shughuli nyingi hapa. Kumbe moyoni analia kwamba jamani msiniache, msiniache, msiniache. Sasa we kama unataka si useme tu. Sema Mungu, mimi ninataka kuwa kiongozi kwenye taifa hili. Period. Sema Mungu, mimi nasikia nataka kuwa mtumishi wa Mungu. Period. Sema Mungu, mimi nataka. Na ukisema, kwa sababu Mungu anajua. Sasa kuna watu wanajifanya hapana, ni Bwana. Ndio. Sasa hizo ndio pigo za Sauli sasa. Mwambia kamanda, njoo saa yako imefika tukuweke mafuta. Anajificha, eti anajifanya ni mnyenyekevu. Anajificha kwamba hapana, jua hatustahili. Alafu unajua ubaya wa siku hizi, kuna kitu kinaitwaga I am humbled wakati mtu ameinuka ndani. Mwako na yule mtu anamwambia mtumishi umefanya tukufu kwa Mungu. Lakini unalijua hili kabisa ndani hili alitukuzi Mungu hili. Ndio ilichotokea kwa Sauli. Biblia inasema wakamtafuta wakamkuta amejificha kwenye nini? Kwenye magunia. Imagine amejificha. Lakini Daudi siku ameitwa, alienda tu. Akafanani hivyo hivyo mafuta, akapakwa mafuta. Kwanza Daudi alishaanza kuonyesha displays za uongozi. Anaenda kwenye vita, yeye amepelekwa kwenda kwenye vita kupeleka chakula, anaanza kuulizia vitu ambavyo havimuhusu. Sasa huyu si ndio tungesema ana kiburi sasa. Anauliza kwani atakayempiga huyu bro anapewa kitu gani? Akamwambia kwamba huyu atakayempiga atasamehewa kodi, ataozeshwa mtoto wa mfalme. Akasema naenda napigana. Sasa huyu ndio angetafsirika mwenye nini? Mwenye kiburi. Na huyu aliyejificha ndio angetafsirika mnyenyekevu. Lakini siku Sauli alipokaa kwenye kiti, ndio karakta ilijulikana. Siku ile alijificha kweli ama alikuwa anatuigizia? Maana ndio alifanya mambo ya ajabu hayajawahi kufanyaje kutokea. Na mpaka wakati Mungu anamuonya Sauli ya kwamba wewe ni mfalme, sio sehemu yako kutoa dhabihu, acha. Yeye amekaa, Biblia inasema akaona nabii amefanyaje, amechelewa. Yeye mwenyewe akachukua akatoa dhabihu. Mungu akamwambia, wewe sikukwambia kwamba kutii ni bora? Nabii anakuja anamwambia Sauli, umefanya kitu gani? Anasema niliona unachelewa. Maana yake huyu mtu humbleness haikuwepo, hajawahi tu kupata kitengo. Amepata kitengo kwa sababu sasa hivi ni mfalme, anaweza akaamua na nabii asiseme kitu, akaamua akachinja mwenyewe, akatoa sacrifice, asijue kuna taratibu. Ndio Samueli anamwambia mtumishi wa Mungu ni nini? Anasema niliona unachelewa nikaamua kufanya. Wakati mwingine akaambiwa alipoenda kupiga mji fulani, akaambiwa akifika kule aue kila kitu. Yeye alipofika kule, baada ya kuua kila kitu, akaanza kuchagua ng'ombe walionona, kondoo walionona, alafu eti ndo napeleka, anasema natoa sadaka. Mungu akamwambia, wewe nani amekwambia mimi nataka sadaka? Yaani kumbe Sauli lilikuwa linajua linatakiwa kutoa sadaka, lakini linataka litoe sadaka ambazo hazijamgharimu. Ndio sababu Akaenda kuchukua ng'ombe wa bure. Ndio watu wale wasemaga, pastor, si hata fungu la 10 tu nikiwapa yatima na kuwa nimetoa. Hujatoa. Huyo ni ng'ombe wa bure unataka kuchinja. Fungu la 10 ni fungu la 10. Yatima kama una katoe sadaka, katoe kwenye yako. Ile teni sio yako ile. Ile ni ya Mungu, katoe. Unataka kuwapa yatima, katoe kwenye yako. Ah, leo nimewakwaza. Nimewakwaza maana hapa kuna watu, yaani unaona ndio kile kile ambacho kilimkuta nani? Sauli. Anajua kabisa nataka, lakini Daudi aliwahi kukutwa na kitu cha namna hiyo. Wakati ameenda baada ya Mungu kupiga mji, wakati ameenda kwa Arauna Myebusi, Biblia inasema Arauna Myebusi akamuuzia Daudi kiwanja. Alipomuona akamwambia Daudi, chukua hichi kiwanja bure na hawa ng'ombe ili ukamtolee Mungu wako sadaka. Angalia Daudi alichosema. Akasema, Daudi akasema, siwezi kuchukua vitu hivi bure, niuzie kwa sababu siwezi kumtolea Mungu kisicho ni gharimu. Sijui umeona tofauti ya Sauli. Wakati Sauli anasubiri akateke ng'ombe ambao hawana uchungu naye, hajui wamechungwaje, akachukue ndo anajifanya toa sadaka, na Mungu amemwambia auwe wote. Daudi anapewa bure kabisa, anapewa bure, anapewa bure kabisa. Anapofika pale anataka kutoa sadaka, yule nanili Arauna anamwambia, bwana mfalme, nimekupa bure. Daudi anasema hapana, siwezi kumtolea Mungu kisicho ni gharimu chochote. Hiyo ikawe ni neema na roho itakayoambukizwa ndani yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo unaona sasa unyenyekevu huu unapimwa kwenye hiyo mizania. Na ukiona sasa kutokea hapa ndio unaona kwa nini mtu kama Daudi Mungu anamfanikisha na anafika kwenye agano hili la kutofautishwa. Amefika mahali ambapo roho yake imefanikiwa, lakini pia mambo yake ya nje yamefanikiwa. Mzee Gayo, Yohana anamwandikia kwa Gayo, anasema mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika nini? Mambo yako yote, kama vile roho yako ifanikiwavyo na mwili ndivyo na mambo yako mengine yafanikiwe. Na mimi ninaomba kwako wewe unayenisikia, mpenzi mshirika wa kanisa la Destiny, ninaomba ufanikiwe katika mambo yako yote, kama vile roho yako ifanikiwavyo ndivyo ambavyo ufanikiwe kwenye uchumi wako, ufanikiwe kwa watoto wako, ufanikiwe kwenye ndoa zako, ufanikiwe kwenye kazi yako, ufanikiwe kwenye shule yako, ufanikiwe kwenye kila unachokiwaza kwa jina la Yesu. Fanikiwa na Mungu atukuzwe kupitia maisha yako. Na ndio maana hapa ndani tumesema tunainua majitu, watu ambao watafanikiwa sana. Mungu akiona watu wa namna hiyo atasema ninajivunia kwa sababu ninaye mtu yuko pale Dodoma amefanikiwa kwa jina la Yesu. Juzi nikasoma taarifa fulani ikanitia wivu sana. Kuna mmoja ya matajiri wakubwa sana hapa Tanzania akaamua kufunga kiwanda chake. Kiwanda ni cha kwake, alifungua kwa mapenzi yake na hela zake, akaamua nakifanyaje, nakifunga. Lakini kwa sababu ya umuhimu wa yule mwamba, serikali ikabidi iingilie kati kwamba kiongozi, tumesikia unafunga nini kiwanda, sasa usifunge, kama kuna ya kuongea njoo tukae chini tuongee. Unajua tafsiri yake ni nini? Influence ya yule mtu, kile kiwanda hakimfaidishi tena yeye. Yaani nchi wanajua kwa ajira za watu waliopatiwa kwenye kiwanda hichi, watu wanaosomeshwa kupitia kiwanda hichi, kodi serikali inayopata kupitia kiwanda hichi, huyu akifunga ni hasara. Na asante kwa ajili ya yule waziri, akamwambia kiongozi, usifunge, njoo, yanaongeleka haya, kama kuna issue ya kujadili, tutakaa chini tutajadili. Alafu kitu cha nikajifunza nikapenda, ila kitu kilichoniuma kwamba yule mwamba hajaokoka. Sasa sijui wewe uliokoka ukifunga nini, sijui serikali watasema usifunge. Sasa mimi natamani tu kukuchangamotisha, sijui kama unanielewa hii. Maana wakati unasema naelea naenda mbinguni, wewe unajua ya kwamba lazima tufike mahali to make impact. Mimi I can't wait kuwa na mtoto wa Sayuni mmoja ambaye amefika kwenye hiyo level ya influence. Maana yake hata mamlaka inajua kwamba huyu mtu ana mchango. Unajua hata hapo kuhubiri kwako injili kutakuwa kwepesi sana. Sio leo unakoti maandiko, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hapo nafikiri utakuwa umeshanielewa. Kwa sasa kwenye kiwango hichi cha neema ni vizuri tukaelewa ya kwamba pia kuna dimensions ambazo zinatufanya tufaidike zaidi ya kwenda mbinguni.
Zinatufanya tufaidike pia na maisha hapa sasa. Ili tufike kwenye dimension hiyo, ni kupeleke kwenye kiwango kingine tena cha neema leo, ambacho sasa ndio kinamqualify mtu kufaidika kwenye faida za rohoni na mwilini. Kuna kiwango cha neema kinaitwa neema ifundishayo. Baada ya neema iokoayo, glory to God. Kuna kitu kinaitwa neema ifundishayo. Kitabu cha Tito hiyo sura ya 2 mstari wa 11 na 12 pale nipeleke. Kiwango hichi sasa cha neema ifundishayo ndipo ambapo mtu anafika mahali kwa neema ya Mungu anaanza kuaccess mambo fulani. 1 2 3 nisaidie, anasemaje? Maana neema ya Mungu imefunuliwa. Kwa hiyo kiwango cha kwanza nini? Imefunuliwa. Alafu kiwango cha pili, hiyo neema dimension nyingine. Kumbuka amesema na katika utimilifu wake tulipokea neema juu ya neema. Nishike neema juu ya neema. Maana yake pia neema sio neno la jumla, lina mapana, lina marefu, lina kina, lina dimension. Nimependa tafsiri ya Kiingereza, neno dimension inaelezea zaidi. Anasema maana neema ya Mungu kwa wanadamu wote imefanyaje? Imefunuliwa. Mstari unaofuata anasema nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo the key point, kumbe neema pia ina tabia ya kufundisha. Sika kuna mtu ananielewa? Umeona jinsi ambavyo ulikuwa unaichukulia neema juu juu? Neema pia inafanyaje? Inatufundisha. Sasa kiwango cha kwanza, kwa sababu pia ni ambacho ni cha muhimu ili mtu atofautishwe, ni neema iokoayo. Na ndio maana hapa kwenye kutufundisha ameanza kutuonyesha inatufundisha nini? Kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi katika kiasi. Maana yake kama neema ni nguvu nyuma ya nguvu, maana yake pia hiyo neema ikija kwa ajili ya kukustawisha kwenye eneo fulani, neema hiyo hiyo ina tabia ya kumfundisha ili mtu afanikiwe. Sasa utaniruhusu niende ndani leo katika mafunuo, itakusaidia kitu fulani. Ulimwengu wa roho, watu wa Mungu, una demands. Ulimwengu wa roho huwa una demands. Na ndio maana hata pamoja na kwamba neema ya Mungu inatukataa kufundisha ubaya, lakini haitakaa siku ukajikuta tu unaendelea kuishi maisha yale yale alafu ubaya ukakutokea, ukakutoka. Ni lazima kuna step wewe mwenyewe uzichukue, uwe tayari kufundishwa na hiyo neema, na kuna hatua za makusudi. Na unajua kwenye kufundisha pia kuna mazoezi. Uwe tayari kuchukua hatua za makusudi za kufanya mazoezi yatakayokutoa kwenye tabia ile kwenda kwenye tabia ambayo neema inakufundisha. Sasa ikiwa kwenye kiwango hicho inaweza, uwe unaelewa, nimekuambia ulimwengu wa roho una demands. Na kuna mambo jinsi Mungu alivyoumba, amemuumba mwanadamu kuwa mtawala duniani. Kuna mambo hata Mungu akitaka kukufanyia hayawezi kufanyika mpaka umemruhusu afanye. Ili si nishakufundisha kwenye somo la maombi, Nilikufundisha kwa nini tunaomba. Tunaomba ili pia kumruhusu Mungu kufanya kazi kwenye maisha yetu. Yaani usipoomba haupokei. Anasema kwa maana kila aombaye hupokea. Maana yake pia kila asiyeomba hapokei. Umeitoa wapi mchungaji? Yakobo anasema hampati kwa sababu hamfanyaje? Hamuombi. Na hata mkiomba mnaomba vibaya, ili mfanyaje? Mvitumie. Kwa hiyo unagundua ulimwengu wa roho una demands, na kuna wakati Mungu anataka kukuinua wewe, ila demand ya ulimwengu wa roho hainuagi watu. Okay, nitumie mfano huu. Hainui watu wachoyo, kwa sababu giving. Hivi kwa nini naongea kwa habari ya giving? Jamani, msinichukulie hivyo, wenyewe mnatoa vizuri sana. Ila inawezekana kuna dozi pengine inatembea hapa ndani. Kwa sababu giving ni mmoja kati ya kanuni za ufalme wa Mungu zinazofanya kazi ndani na nje ya wokovu. Maana Biblia inasema heri kufanyaje? Kutoa kuliko kufanyaje? Kupokea. Sasa Mungu yeye kabisa anaona unamuomba, Baba fungua milango, na uko genuine, fungua milango, fungua milango, na Mungu naye yuko radhi kufanyaje? Kufungua milango, kufungua milango, ila anajua huu mlango hauwezi kufunguka mpaka huyu mtu kuna kitu amefanya kikanipa uhalali wa kisheria wa kufungua mlango, na hicho kitu wakati mwingine ndio kutoa. Sasa neema ya Mungu inamfundishaje mtu kufanikiwa? Neema ya Mungu inaanza kukupitisha kwenye maeneo ambayo yanakuprovoke wewe kufanya kile ambacho ukifanya Mungu ndio anaweza akafanya. Kuna mambo hayawezi kutokea mpaka mtu ameomba. Mfano wa pili, Na wewe upo kwenye pozi ya maombi. Neema ya Mungu inakufundishaje? Inaanza kukupitisha kwenye areas ambazo unajikuta unalazimika kuomba. Kumbe ile ni neema. Na ndio maana tunasema hata tunapofanikiwa hatutakii tujisifu sisi, inabidi tujisifu tumsifu Mungu kwa sababu pia hata kama tuliomba sana, amini amini nakwambia kilichokufanya ukaomba sana ni neema. Sasa that is how the grace teaches us. Mimi nikwambie ukweli kabisa, mimi kuna mambo nimefanyishwa ambayo mwisho wa siku yakaja kuleta matokeo, na nikiwa mkweli najua hili sikufanya kwa akili yangu. Ni nini? Neema ifundishayo ilinifundisha. Kwa mfano, kuna baraka ya jumla ya kukaa na watumishi wa Mungu ambayo hiyo ni Bwana akuangazie nuru ya uso wake, Bwana akufariji na kukulinda, nenda na amani ya Bwana umebarikiwa. Hiyo huwa ni baraka ya watu wote. Lakini pia kuna baraka ya upekee ya namna ambavyo unaweza kutumika chini ya watumishi wa Mungu na kuheshimu mafuta waliowabeba. Kuna baraka ambayo hiyo ni ya upekee. Sasa Mungu akitaka kukuinua kwenye eneo hilo, Mungu anachokifanya anaanza kukufundisha namna ya kusubmit chini ya authority zingine. Unaanza kuona kuna masomo unapitishwa. Yanaelezea, mtu anaelezea jinsi ambavyo Mungu alimfungulia mlango baada ya kutumika chini ya mtu fulani, baada ya kufanya kwa uaminifu. Mimi Mungu alipotaka kunifungulia breakthrough, mlango kwenye taifa, moja kati ya neema ambayo kitu ambacho alinipitisha kwa miaka karibu mitatu, nilikuwa najifunza kutumika chini ya watumishi wengine na kuhana mafuta ya watu wengine. Watu ambao wameshasikia shuhuda zangu hapo wataelewa. Kuna wakati Mungu, yani kila nikienda labda kwenye YouTube, naona Roho wa Mungu ni kama ananidirect kwenye somo ambalo wakati mwingine unakuta tunafungua honoring fathers. Ukifungua serving under fathers. Unaanza kuona mbona sasa wewe usipokuwa na akili ya rohoni unasema alikuwa na pelozi nikajikuta. Hujajikuta. Yani Mungu anapotaka kufanya kitu anaanza kudirect, anasema hatua zetu zinaongozwa. Usione hatua hizi, maana yake our conducts, matukio yetu yanaongozwa na Bwana. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakupeleka kusikiliza nikajikuta kila wakati nasikiliza yale masomo. Kumbe nikaja kugundua kuna kiwango kwenye huduma hauwezi kuinuka kama hujawahi kutumika na kuheshimu mafuta ya watu wengine. Kwa hiyo unaona Mungu anataka kuniinua kihuduma, lakini anajua kuna requirement sijaifanya. Sasa ndio anatuma neema yake inaanza kunifundisha what to do to get what I want. Nikaanza kujifunza. Napoanza kujifunza, naenda nafanya kitu hichi, nafanya kitu hichi, nafanya kitu hichi, na kuna mambo yanaanza kutokea, nafanya kitu hichi, moyo wangu kumbe katika kutumika pia Mungu anaua kiburi, Mungu anaua majivuno, moyo wangu unaanza kukaa sawa. Alafu nakuta mwisho wa siku wale watu wanakwambia Mungu akubariki. Mimi siku naondoka Dar es Salaam na kuja Dodoma, siku nimeenda kumwaga baba yangu wa kiroho, Mungu aliyemsimamisha kwenye maisha yangu aliniita akaniambia njoo. Nilipofika ofisini akaniangalia hivi, machozi yakaanza kumtoka. Akanishika mkono akaniambia, mwanangu, wewe hautapita njia sisi tuliopita. Wewe hautafanya mahangaiko sisi tuliohangaika. Wewe utaenda kustawi. Akaniangalia machozi yanamtoka, ananiambia wewe mtoto utafanikiwa. Lakini ile haikutokana na mimi kuhusiana naye mahusiano ya jumla. Mahusiano ya jumla ilibidi aseme Bwana kuangazia dola uso wake. Na hayo nayo ni mazuri akufariji na kufanyaje na kukulinda. Lakini behind the scene kuna mambo mimi nilifanya kwa mzee wangu, nilifanya kwake. Na yeye pengine alipokuwa ananiona alikuwa ananipasive vingine, lakini baada ya kufanya yale aliniangalia namna hii, akaniambia wewe hautapita njia tulizopita sisi. Akaniambia nakutuma, nenda kafanikiwe. Nililia. Akanishika mikono akaniinua, akasema nenda. And that is how I came in the city. Mungu kumbuka nimetoka huko na si unajua nilishakuwa mchungaji, kuna kanisa niko nachunga. Mungu akaniweka tena nikawe tena mchungaji msaidizi.
Nikaenda nikakaa tena chini ya mtu. Kumbe Mungu anachokifanya, anaiona kesho, anaiona future. Na ndio maana nasema watu wa Mungu, usaidizi sio unyonge. Ngoja niongee na kizazi ambacho kinataka, kila mtu anataka kuwa founder. Mimi naitwa Pastor Fred Msungu, ni founder wa huduma. Sawa, it is not bad kama Mungu amekuita kufound, nenda kafound. Ndio maana tuko kwenye kizazi ambacho watu wote wanataka kuacha kazi wakawa wajasiriamali. Kwa sababu umesikia tu mtu anasema niliacha kazi ndani ya masaa 24. Kuna watu wito wenu ni kukaa kazini, acheni ujinga nyie. Utaacha hiyo kazi kwa kumsikiliza huyo mwamba kwamba ndani ya masaa 24 leo namiliki gorofa. Kuna mambo kibao hajakusimulia. Mimi acha mimi ndo nikusimulie. Mimi ngoja nikwambie ukweli. Unajua yani ngoja, kazi ni utumwa. Hakuna mtu anayefanikiwa na wale jamaa wanajua kuongea. Akwambia hakuna mtu anayefanikiwa kwa ajili ya kazi. Ngoja nikwambie, hatufanikiwi kwa sababu tunafanya kazi au tunafanya biashara. Tunafanikiwa kwa sababu kuna agano kati yako na Mungu. Naye na basi utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kufanyaje? Za kupata utajiri, ili alifanye nini? Imara agano alilowaapia baba zako kama hivi leo. Maana yake kumbe kinachotajirisha watu ni agano. Ama uko kazini, ama umesimama mwenyewe, ama unajitegemea, ama ni freelancer, ama umeajiriwa, umejiajiri. Kinachowapa watu kwenda extra mile ni agano, sio position. Unajua Mungu kwenye position hiyo hiyo anaweza akakutengenezea, akatuma neema, akakutengenezea nafasi ambazo hazijawahi kuwepo. Unakuta position yako wewe mshahara wake hata sio wa kihivyo, ila Mungu anaanza kukutungia safari randomly ambazo kwenye job description ukizitafuta, kwani hii imetokea wapi? Unakuta tu kuna safari umeenda Madagascar. Unaambiwa umeenda Madagascar kufanya nini? Kuna lada imepepea. Unajikuta tu umeenda kuangalia lada iliyofanyaje? Iliyopepea. Unakaa unashangaa, unakuta tena kuna kitu kingine labda kuna mahali wamefumbua sijui moshi, unaenda juu, wanasema sasa ukajifunze kwa habari ya ule moshi. Unatoka unaenda nchi nyingine, umeenda kufanyaje? Kujifunza kwa habari ya nini? Ya moshi unaopepea. Wewe usipokuwa na akili utasema unajua si watu na bahati. Sio bahati, Mungu ametengeneza namna kwa ajili yako. Sio kama unanielewe. Utaona tu kwenye katikati, kwa sababu Mungu anachipushaga. Mungu anachipushaga majani mabichi katikati ya jangwa ili awe Mungu. Unakuta ndio maana watu wanashangaa, mbona wewe kama upo hapa hapa kwenye kazi hii hii, mbona wewe unaenda sana? Mimi nina agano na baba yangu, na hilo agano ndio linaitwa agano la kutofautishwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaona hii neema ikaanza kunifundisha, inakupitisha mahali, inaanza kukupa kanuni, alafu unaona kwa kadiri unavyozitendea kazi zile kanuni, kuna kitu kinafungua. Sasa mtu mwenye akili ya majisifu atasema unajua kuna watu tuna bahati zetu, lakini mtu anayejua atajua kuna neema ifundishayo imemfundisha. Kwani wewe hujawahi kujiuliza kwenye hiyo neema ifundishayo, kwa nini kuna watu mpaka sasa hivi hawajui umuhimu wa kuomba? Maanake kuna kitu wamezibwa macho. Umewahi kufanya jambo ambalo umelifanya kwa muda mrefu halijawa na matokeo, alafu ghafla kuna Mungu, kuna njia akakupitisha, alafu ulipopita ukaligusa tu ukaona limetokea. Maana yake tafsiri yake nini? Wakati ule ulifanya bila knowledge, wakati huu neema ifundishayo imekupa ufahamu juu ya kile unachokifanya. Na ndio maana kuna wakati ukienda mahali kuna kikao kigumu hakielezeki, kuna mazingira magumu hayaelezeki, kuna mpenyo hauonekani, kuna ukuta. Piga tu magoti, tafuta, nenda hata chooni, nenda kamwambie Baba, unayo neema inayofundisha hapa. Mimi akili yangu ya darasani imeishia hapa, akili yangu niliyopewa kwenye orientation ya kazi hii imeishia hapa. Nitumie neema yako ifundishayo, inifundishe nijue natakiwa kufanya nini. Na kwambia ukifanya hivyo utaona tu ghafla kuna akili kutokea mbinguni imeshuka juu yako. Utaona tu umesimama kwenye kile kikao, alafu utaona tu ghafla una mamlaka ambayo we mwenyewe hujui umeitolea wapi. Unasema kitu alafu watu wote wanakushangaa, alafu wote wanakubaliana. Kuanzia hapo kila anayenuka kuchangia anasema kama alivyosema kiongozi, kama alivyosema. Aya, nilikuwa naona Umewahi kufika mahali ni kama ni roho amekushukia, unajikuta unaongea mambo kwa ujasiri, alafu unaongea nao eti ni mabosi zako, alafu unaongea kwa nguvu, alafu ukimaliza unaona watu wamenyamaza, alafu ndio unaanza kutetemeka. Unatetemeka kwa ndani. Ukiona unatetemeka, iwe kutetemeka sawa, lakini usitetemeke mpaka kwa nchi. Tetemeka kwa ndani, kaza. Unatetemeka. Maana yake that has to tell you mamlaka iliyokuwa inaongea sio ya kwako. Yaani maana yake kuna neema ifundishayo imekwambia sasa sikiza nikwambie. Na hiyo kitu inakujaga ghafla. Unajikuta tu umesimama. Sikilizeni niwaambieni, hatuwezi tukaenda namna hii. Lazima kuwe kuna haki hapa. Alafu watu wanashangaa, okay. Ehe, unajikuta umesema, watu, ehe. Alafu unakaa hivi. Unasikia tu kuna mwingine ananyosha mkono. Ah, ni kweli kama alivyosema ndugu yetu, nafikiri tungezingatia swala lake. Anakuja mwingine, tungezingatia swala lake. Mwingine, tungezingatia swala lake. Kikikutokea hicho, kama ulivyoenda bafuni, nenda tena, nenda tena, sema Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Shida yetu tunasahaugi kushukuru. Sio kama unanielewa. Yaani kama ulivyoenda, maana kuna mengine yakikushinda unaenda bafuni, sharika baba baba baba. Yakirudi ukishinda unarudi mikono juu kama wewe ndio umetenda. Ah, rudi tena kule kule bafuni ulikoongea naye, mwambie kiongozi tumetoboa. Si kama kuna mtu ananielewa hapa ndani, kwa jina la Yesu ninaomba hiyo neema ikaachiliwe juu yako kwa jina la mamlaka la Yesu Kristo. Na lolote unalohitaji kufundishwa, neema ya Bwana itakufundisha katika jina la Yesu. Nasema lolote unalohitaji kufundishwa na neema ya Bwana, neema ya Bwana itakufundisha kwa jina la Yesu. Kwa hiyo neema hii ni ile namna ambayo inaanza kukupa kujua njia gani upite, ufanye nini ili Mungu apate access. Na ndio sababu hapa Paulo kuna mahali anaandika anasema, yani asiwepo wa kujivuna kwa lolote. Yani hata unajua ili Mungu akutendee lazima uombe. Kwa hiyo hata ukiomba usiasifie maombi, isifie neema iliyokufundisha kuomba. Si kama kuna mtu ananielewa hapa. Kwani wewe hujawahi kujua hicho kitu ya kwamba kuna kitu wewe unakijua ambacho ni kidogo, lakini kitu hicho hicho wengine wamefungwa macho. Alafu na ndio maana kuna watu wanauliza, kwani nyinyi mnaombaje? Yaani kuna mtu anakuuliza, pastor, kwani unafikiri yani wewe kwenye maisha yako ni nini kisiri gani? Unamwambia, ndugu yangu ni maombi tu. Anakuuliza, kwani nyinyi wenzetu mnaombaje? Issue sio tunaombaje, ni timing ipi tunaingia kuomba na kwa ukubwa upi tunaingia kuomba. Unajua kwa sababu gani? Kuna wakati pia haya mambo ya kiroho, maombi, utoaji, kutumika pia ni issue ya timing. Unajua sio kila saa sadaka yako inakuwa ina thamani. Kwa sababu kinachofanya uthamani wa sadaka sio wingi wa sadaka uliyotoa, ila ni utii kwa wakati ulioambiwa kutoa. Na ndio maana Ibrahimu akaitwa baba wa imani, kwa sababu Mungu alikuwa akimwambia inuka nenda. Ibrahimu hadebate, anainuka, asante Roho Mtakatifu. Na ndio sababu wanangu, nisikilizeni niwaambieni katika jina la Yesu. Shetani anajua hicho kitu, na ndio maana shetani anaweza akakuruhusu kutumika, akakuruhusu kutoa, akakuruhusu kuomba, lakini akakuchezeshea majira. Na ndio kitu ambacho ilibidi ukiombea mwezi wa tatu, unakuja kukiombea mwezi wa sita. Muda huu wote ulikuwa unafanyaje? Una debate. Hiyo ndio sababu neema ifundishayo inatuamshaga usiku kuomba wakati wengine wamelala, maana inajua hii ngoma inatakiwa ishughulikie usiku wa leo. Wewe unasema nikiamka asubuhi nitakuwa na nguvu, nitaomba asubuhi. Haya, unaamka asubuhi, unaomba, unakutana kilichotakiwa kizuilie usiku kimeshatokea asubuhi. Na ndio maana kuna watu wanasema, pastor, mimi nimetoa, sioni kama Mungu anaona ninavyofanya. Huwa namuuliza, ulifanya kwa wakati? Unajua shetani hakuna, yani shetani akishindwa kukuzuia kutimiza kusudi, anachokifanya anaanza kukuzuia kutimiza kwa wakati. Kwa hiyo unajikuta uko out of what? Of season. Kwa sababu Mungu anapokutuma uende ukafanye kitu fulani, sio kwa ajili yako. Kuna watu wamewaona na anawataka kwa ajili ya saa hiyo. You'll never know, ilibidi tufungue kanisa hapa ili kuna mtu aje aokoke, akishaokoka akamalizane na Mungu. Sasa tungechelewa, Mungu alikuwa anataka kanisa liwe hapa, angetuma tu kamanda yoyote. Alafu akaja.
Alafu anaweza akatuma tu, na Mungu akiamua sasa kukuaibisha, anatuma mtu yoyote. Unakuta tu mwamba hata kuhubiri hawezi. Ila kwa sababu amebeba kusudi la Mungu. Akifika hapa anahubiri nani, Ufunuo, Mwanzo, yani msiba, kila kitu anafanya. Mimi pia nimewahi kuhubiri namna hiyo. Kwa hiyo usijisikie vibaya. Nimewahi kuhubiri, umewahi kufika mahali hujui cha kuhubiri. Unahubiri ufufuo, uzima, unyakuo, na kila kitu, unakoti maandiko yote kama ilivyosema kwenye Ufunuo ndivyo ambavyo kwenye Mathayo. Una kila kitu. Alafu unashangaa, wakati nyewe mnashangaa mnamsahihisha huyo mtu grammar. Kwamba huyu mtu hata grammar zake, unakuta Mungu anampa watu. Milango inafunguka, neema inafunguka. All of a suddenly he's the biggest preacher in town. All of a suddenly that is the biggest church in town. Mnajiuliza kwani hapa kuna nini? Kumbe ni timing. Kuna baraka zingine za overflow haziji kwa sababu umekosea timing. Sio kama unanielewa? Hii dunia imepangwa na aliyeipanga na ameipanga kwenye majira na nyakati. Yeye haishi ndani ya majira na nyakati, lakini amejithibitisha kwetu ndani ya majira na nyakati. Kwa hiyo kuna mambo wewe unapozidi kujipea muda, unamchelewesha Yesu na misheni yake. Yaani Mungu anajua kabisa mimi mpaka 2027 nataka watu wao wameokoka. Alafu wewe unasema unajua kuna mambo ni hekima kusubiri. Wewe unasubiri nini yani? Hekima yako inayokufanya unasubiri nini kama Mungu hajasema subiri? Sijui kama nimekaa kidogo hapa, sijui kama umenielewa. Ngoja niende sehemu ya mwisho kwa leo. Kiwango kingine cha neema. Kuna kitu kinaitwa neema itoshelezayo. Kwa hiyo kuna neema iokoayo, inafuatiwa na neema nini? Ifundishayo. Alafu inafuatiwa na dimension ya neema inaitwaje? Neema itoshelezayo. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 9. Sasa leo nataka niende ndani zaidi kwa mafunuo hapa. Kwa kadiri hizi dimensions zinavyozidi kupanda kwenye maisha yako, ndivyo ambavyo Mungu sasa anazidi kukutenganisha mbali. Hebu rumba njoo hapa mwanangu. Sio kama unanielewa kitu kinachotokea. Yaani maana yake sisi wote tulikuwa tu kwenye dimension hii ya kwanza, tumekaa hapa. Alafu kinachotokea ni kitu gani? Hapa tunanyeshewa mvua wote, wema na wabaya. Alafu tukaamua kuondoka kuingia kwenye dimension ya pili ya neema iokoayo. Ukisha subscribe kwenye agano la wokovu, maana yake tu pia wewe huishi kwenye mvua na jua. Maana yake umeshapokea na package ya uzima wa milele. Maana yake wema na wabaya. Alafu ukishafika hapa ukasubscribe kwenye neema ifundishayo. Kuna kamanda umeshamwacha pale, hatua moja, umeingia kwenye neema ifundishayo. Yeye anajua tu neema iokoayo. Kwa hiyo package pekee anayofurahia kwenye wokovu ni mbinguni, uzima wa milele. Alafu mimi kwa sababu nimeshapata neema iokoayo, uzima wa milele nimeupata, nimeingia kwenye neema ifundishayo, nimeingia sasa kwenye kuanza kudownload mafaili ya mbinguni. Kama ambavyo Mungu alikuwa anaongea na Nuhu, anamwambia Nuhu, tengeneza safina ambayo haijawahi kuwepo duniani. Alafu neema ifundishayo inaanza kumwambia Nuhu, urefu utakuwa mikono 300, upana utakuwa mikono 30, kwenda juu yake mikono 50, alafu utaifunika lami ndani na nje. Nuhu hajawahi kuona meli, ndio kwa mara ya kwanza anapewa dimensions za meli. Alafu meli aliyoitengeneza Nuhu ya mbao na ikaelea. Ndio uniambie Roho Mtakatifu afundishi watu. Lakini Nuhu anapewa dimensions. Yani Mungu anampa kutengeneza. Mungu hawezi kukupa kazi ambayo kwanza resources zake hazipo, pili hana maelekezo nayo. Na ndio maana angemwambia tu tengeneza safina. Kwa hiyo Nuhu kwenye akili yake angetengeneza hata kimtumbwi sasa. Lakini Mungu akajua huyu hajawahi ona safina, hajawahi ona meli. Akamwambia sasa sikiza nikwambie, hii safina urefu wake utakuwa mikono 300. Pana wake mikono 30. Kwenda juu hivi utaiweka mikono 50. Alafu utakachokifanya sasa ili maji yasiingie, utaipiga lami ndani na nje. Alafu kwa sababu mimi najua nitanyeshaje mvua, dirisha usiliweke hapa. Dirisha utaliweka kwa juu pale mwanangu. Sasa Nuhu ajichanganye. Aweke dirisha, sema najua dirisha lingekaa hapa, kumbe Mungu haongei kwa habari ya hewa kuingia na kutoka. Anaongea kwa habari ya usalama wa maji. Aya. Hivyo ndio Mungu anafundishaga. Kwa hiyo unaona nimehama, nimeingia hapa. Hawa nimewaacha. Sasa ninapoondoka tena ninaenda kwa kitu kinaitwa neema itoshelezayo. Hiyo ni kitu Kubwa na ya juu zaidi itakusaidia. Bado kuna dimension nyingine ya neema nitakufundisha, sio leo, lakini hiyo kitu itakusaidia kujua kwa nini kuna watu wana amani na unadhani wanatakiwa kutokuwa na amani. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 7. Thank you. 1 2 3 anasemaje?
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Ehe. Ehe.
Kwa wingi wa mafunuo hayo nilipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani ili anipige, nisije nikajivuna
Ehe. Mhm. Ehe.
Kwa ajili ya kitu hicho
Nilimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naomba nishike hapo. Yaani nilimuomba Bwana mara tatu. Na anaposema mara tatu sidhani labda ni maombi, labda anaenda asubuhi. Ah, no, manake ni kitu ambacho amekiomba kwa muda fulani, kwa mara fulani. Alafu anasema mstari unaofuata, mstari wa 9 anasemaje? Naye ehe,
akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
ehe, ehe,
Basi nitajisifia udhaifu wangu
ehe, kwa furaha nyingi. Ehe.
ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Paulo hapa alikuwa anafika mahali anaelezea moja kati ya encounter alizokuwa nazo. The great apostle of all time, Apostle Paul. Anasema kwanza anajua kwanza kule juu anatuonyesha kwa nini hilo tatizo lilikuja kwake. Na Biblia haituonyeshi exactly huo mwiba ulikuwa ni nini. Maana watu sasa hapa Biblia haijasema. Kwa hiyo hapo usitunge kitu, maana hapa watu kila mtu anatajaga mwiba wake hapa. Unajua mwiba wa Paulo ulikuwa sasa watu wengi pia wanasema, nilikuwa naangalia na theolojia fulani wanasema Paulo alikuwa na tatizo la macho. Watu wanasema ule mwanga aliyopigwa ule na Yesu. Of course sasa kwenye theolojia pia hizo debates huwa zinaruhusiwa, lakini hazitakiwi ziwe sehemu ya fundisho. Sio kama mmenielewa eh? Huwa zinaruhusiwa kwa ajili ya kuunganisha thoughts, lakini hazitakiwi ziwe sehemu ya. Kwa hiyo wanasema ule mwanga aliyopigwa, wengine wanasema hata alipopona macho yake yalikuwa hayana uwezo wa kuona sana, ndio maana Paulo hakuandika nyaraka, alikuwa anaandikiwa. Sasa yeye pengine wanasema alikuwa anataka awe anaandika mwenyewe. Wengine wanasema pia kwa sababu ya kusoma sana. Na unajua Paulo alikuwa anasoma sana akiwa yuko gerezani, na alikuwa anasoma kwenye chumba chenye giza, macho yake yakafifia. Kwa hiyo akawa hana uwezo, ndio maana akawa anaandikiwa. Yeye anasema wanamwandikia. Kwa hiyo kuna debates, conspiracy theories zinasema ya kwamba alikuwa anamuomba Mungu ampe uwezo wa kuona tena. Sasa put aside. Kwa hiyo kumbuka, udhaifu anaotaja hapa sio dhambi. Kuna tofauti kati ya dhambi na udhaifu. Udhaifu hapa ni kuna kitu fulani ambacho yeye kilikuwa kipengine kinampunguzia speed. Akaomba hicho. Na yeye Paulo ana recognize, anasema kwa sababu ya wingi wa mafunuo niliyokuwa nayo, mjumbe wa shetani alitumwa. Ama kuna kitu niliwekewa. Kwa hiyo kumbe kuna wakati Mungu anajua namna ya kutuhumble. Wakati mwingine ni kuto kutujibu maombi yote. Sasa Mungu anajua huyu mwamba nikimjibu maombi yote huyu, hiyo kiburi atakuwa nayo. We imagine Paulo hajajibiwa maombi yote, lakini hiyo Paulo si ndo alimfukuzaga Barnaba? Alimfukuzaga na nini ya John Mark? Barnaba baba yake Paulo akamwambia, bwana mimi na kijana wangu udogo anampenda Yesu, naenda naye basi, ukawa unampiga piga shule. Paulo yeye akajikuta ana haraka sana, yani. Wameenda tu mara kidogo, John Mark akamuulizia mama yake, mimi nimemkumbuka mama, akamwambia toka, ondoka, wewe hufai katika kusudi la Bwana, unanichelewesha. John Mark akaondoka. Sasa imagine angekuwa yule kila kitu kiko sawa. Wanamwambia Paulo usiende Yerusalemu kule, mtu ameona kabisa nabii utapigwa. Anasema mimi msinizuie. Simewahi kusoma hicho kitu. Amekaa kabisa na yeye hajaitwa. Unajua Paulo hakuitwa kwa ajili ya watu wake, aliitwa kwa ajili ya watu wa nini? Wa mataifa. Mungu anamwambia kwa maana mataifa, yeye anataka kwenda Yerusalemu, watajuaje? Kuna mtu mpaka katabiri, Biblia inasema akajifunga mkanda yule binti, akasema ninaona ataenda atapigwa sana. Paulo anasema msinivunje moyo, maana mimi niko tayari kupigwa. Akajua utani, si ndio? Akaenda sasa, ndio ile ngoma unajua, wakapiga mpaka wakadhani amefanyaje, na ndio hakurudi tena kule. Sasa akaelewa kumbe sio kila mahali ni lazima kitokee. Ndio. Sasa hapo na mwiba anao. Hapo na mwiba anafanyaje? Anao. Kwa hiyo anasema kabisa ili nisijivune kufanyaje?
Na Mungu atusaidie. Nimefundisha kwenye somo la uongozi nikasema moja kati ya mambo muhimu sana ya mtu ni kuwa na uwezo wa kujifanyia tathmini. Unajua wakati mwingine kuna vitu tunashindwa kuwa watu wa matokeo kwa sababu hatujaweza kujifanyia tathmini. Yaani unajua kuna watu hawana shida. Kuna watu kwa asili ni wanyenyekevu. Yaani kuna watu kwa asili, kwa temperament zao, kwa makabila yao ni wanyenyekevu. Alafu kuna watu mnajijua. Yaani kwa asili mi kwa asili mi sio mnyenyekevu. Mi kwa asili ni mkorofi. Alafu unataka kuishi na watu ambao kwa asili hawana shida. Yaani wewe ndio inabidi wewe unajilazimisha hata kupiga magoti mbele za Bwana. Yaani unamwambia Bwana, yani nisaidie maana mimi unajua. Si kama unanielewa eh? Sasa Paulo ndo anasema hivyo. Angalia, anasema sasa nikaomba mara tatu ili jambo liondoke. Lakini jibu ambalo Mungu anasema mstari wa 9 pale, anasema naye akaniambia neema yangu yafanyaje? Ya kutosha, maana uweza wangu utimilika katika udhaifu. Maana yake kumbe kuna viwango vingine Mungu anaachaga tusitoshe hivyo hivyo ili apate nafasi ya kutukuzika kupitia maisha yetu. Hapo ndipo napokuja kuelewaga kwa nini Mungu anawachukuaga wasio na elimu, anawaweka kwenye nafasi za watu waliotakiwa kuwa na elimu. Maana angemuweka mwenye elimu tungeiona nini? Elimu. Alafu anamchukua mtu ambaye hana elimu anamweka pale. Alafu tukitaka kumtukuza Mungu hatuoni elimu, tunaona Mungu. My God. My God. Mungu anachukua mtu wa kijijini ambaye hana historia, hajawahi kuwa na ndoto na hicho kitu, anamchukua ndio anamuweka pale. Ndio unakutana na CEO. CEO, lakini pia yeye hilo neno CEO hawezi kulitamka vizuri. Alafu wewe unaweza kulitamka hilo na kulichambua, ila sasa ndio umeajiriwa na huyo huyo. Mungu anachokufundisha ya kwamba, sikiza nikwambie, sio uwezo wa pronunciation. Aya, maana tu kwenye dunia inayojali matamshi. Hicho Kiingereza gani? No, it's not about English or Spanish or what. It's about the grace of God. Kwa sababu mwisho wa siku anaweza akawa hana uwezo wa kutamka hayo maneno, lakini ndo anakulisha, mshahara ndo anachukulia pale, watoto wako ndo anasomea pale, na hawezi kusema. Na ndio maana mtu yoyote aliyeinuliwa na Mungu, hata kama unadhani wewe kwa vigezo vyako hakustahili, mpe heshima yake. Kwa kumdharau unamdharau Mungu aliyemuinua. Kwa kumheshimu unamheshimu Mungu aliyemuinua. That is the reason mimi ninapenda kuwatambua watu kwa heshima walizonazo. Watu waliokaa karibu na mimi wanaelewa. I always recognize people according to their honor. Sio kwa sababu najipendekeza kwao. I am contained enough. Ila kwa sababu namuheshimu Mungu aliyewainua. Kwa sababu najua huyu mtu mpaka alipofika hapa, najua kuna mchakato wa Mungu ambao umemfikisha hapa. Sasa mimi ili nimheshimu Mungu, lazima niuheshimu huo mchakato wa Mungu uliomfikisha hapo na kusema mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Na ndio maana I always call people with their honorable names. Leo nimetaka ujue hicho kitu. Sio kwa sababu kuna kitu nataka no, mimi I'm good. Ila ninataka kuheshimu kile kitu ambacho Mungu anachokifanya. Kwa sababu unajua huwezi ukampenda Mungu usiyemuona usipompenda jirani unayemu. Huwezi ukamheshimu Mungu usiyemuona usipoheshimu kazi ya Mungu kwa wale wanaoonekana. Kwa hiyo leo ukisema tukasema yani pastor tu kijana, yani haupigani na mimi, unapigana na mwenye mchakato aliyechagua katika umri huo huyo mtu awe hivyo. Na ndio maana mimi hapa ndani kuna watu ni mama zangu wa umri wa kunizaa, lakini when I am relating with them ninawaheshimu, lakini pia bado nina relate kama spiritual leader, ili pia nao wasikose baraka niliyoibeba. Ndio maana natumiaga neno hili wanangu. Huwa sifanyi kwa fashion. I am very intentional kwenye maneno nayoyatamka mimi, kwa sababu najua kiofisi ya umri yeye ni mama yangu. Na ndio maana nikimaliza nikitoka madhabahuni tena namwambia mama, shikamoo, Mungu akubariki. Lakini nikikaa hapa ninasema neno hili, wanangu nisikilizeni, kwa sababu najua Kwenye spiritual rank kuna kitu ninacho ambacho as long as Mungu amekuweka uwe chini yangu, nina baraka ya ubaba. Ngoja niwaambieni, nawaambia tena watoto wa Mungu, kuna baraka ya uchungaji na baraka ya ubaba. Hizi ni baraka mbili tofauti. Hivi ninyi leo mbona naenda ndani hivi sana? Sio kama mnanielewa, kuna baraka ya, sio kama mnanielewa, kuna baraka, na ndio kuna baraka ya kuwa mtumishi wa Mungu, na kuna baraka ya kutumika na Mungu, na kuna baraka ya kuwa mwana. Sasa watu wengi hawapokei neema kwa sababu wamejisubscribe kama watumishi zaidi kuliko kuwa wana. Na ndio maana ukiona unapenda utumishi kuliko mahusiano, imekula kwako. Kwa sababu utumishi ni maeneo ya kutumikiana. Mimi nataka watu wangu waokoke, kahubiri. Haya, mimi nimehubiri, watu wako wameokoka, nibariki. Tumemalizana. Lakini wana wanakaaga mahali, kuna wakati unaenda kuomba, sio kwa sababu unaenda kuhubiri. Unajua kuna wakati unapomwabudu Mungu bila kuwa na agenda naye. Jizoeshe kwenda kwa Mungu bila ratiba, mwanangu. Yaani wakati unapomwabudu Mungu bila kuwa na agenda, yaani umekuja alafu wakati Mungu anajua umeenda kusema halo mbinguni, nataka gari. Anajua tu, anakuta tu umeenda hapa, mimi nimekuja tu na nataka tuongee. Tupige story. Mimi hicho kitu ndo ninachokifanyaga na reflect. Mahali maeneo mawili mimi naomba sana. Naomba nikiwa naendesha, naomba nikienda mlimani. Nikiwa naendesha naweka nyimbo zangu za kuabudu, nafunga vioo mpaka ndani. Kuna wakati nachukuaga tunapita hii njia ya Arusha hii. Naenda mpaka nitakapoishia. Nasikiliza, naona tu machozi yananitoka. Alafu namuuliza Mungu, katika watu wote ukanichagua mimi. Nashukuru. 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 Kuna wakati unaota nguvu ya Mungu imeshuka, unaamua unapaki gari. Nashukuru. Niwe kutana siku moja na mshirika wangu. Alinikuta niko njiani, nikajua nimejificha, kumbe bwana hiyo njia sijajificha. Amenikuta tu niko natembea, machozi yananitoka. Sasa anatamani kusema mchungaji kuna nini? Na mimi pia sitamani kumjibu. Lakini tunatembea. Kumbe moyoni mimi nilikuwa nafanya maombi ya kutembea ya shukrani. Yaani kuna vitu nakumbuka. Mimi namna ambavyo nimesoma soma. Mimi namna ambavyo kuna Mungu amenitetea. Namna ambavyo Mungu amenipigania. Yaani hivi nilitokaje pale nikafika hapa? Naona tu nalia mpaka nafika nyumbani nimeburudika. Ndio nikija nikisimama hapa nikisema Bwana anasema, watu wanajua I say, yani pastor aliingia mahali akawa anasema ujumbe wa leo ukawe na nguvu. Ni kweli huwa naombea namna hiyo, lakini mara nyingi nguvu ninazipata kwenye eneo la mahusiano kuliko kwenye eneo la mahitaji. Nimekupa hiyo kodi katika jina la Yesu Kristo. Anza kumwabudu Mungu leo uone jinsi vile Mungu atafanya. Anasema maana, okay, nimalizie. Anasema basi nitajisifu katika udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo udhihirike juu yangu. Sasa nimekwambia hii neema itoshelezayo, hii ni aina gani ya neema? Hichi ni kiwango cha neema ambacho Mungu anakupa kitu kinaitwa kuridhika hata kabla mahitaji yako yote hayajajibiwa. Na kwenye dunia hii ya kujitahidi, kwenye dunia hii ya kutafuta hela, kwenye dunia hii ya kufanya kazi 4 4 6 6 3 3, hakuna kitu kinakosekana kama kitu kinaitwa utauwa na kuridhika. Ngoja nikwambie, eneo shetani amelifanya watu kuwa watumwa, and I am afraid hata kanisa la Mungu linaanza kuingia kwenye utumwa, ni eneo la watu kuanza kutafuta hela kama vichaa wakati hawajui wataishi miaka mingapi. Kwa taarifa yako, ili kanisa tunaamini katika kufanya kazi, tunaamini katika kutafuta. Nenda katafute na nitakubariki ukatafute, lakini lazima kuna kiwango Mungu umuombe Mungu ya kwamba Mungu nisaidie hata katika nayo yapata niwe na uwezo wa kuridhika. Na ndio maana kuna watu wanatafuta hela wanazipata, lakini kwa kadiri wanavyozipata wanatafuta tena kwa kadiri, kwa sababu roho ya kuridhika ndani yao haipo. Sasa kuridhika, mimi hapa nachoongelea siongei kwa habari ya kubweteka, kukaa kusema hapa nimefika. Kwenye tafsiri ya Kiingereza natumia neno contentment. Sio kama kuna mtu ananielewa pale.
Utaona kuna kitu anakiandika kwenye Timotheo wa kwanza mstari wa 6 pale. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 na wa 7, kuna kitu anakiandika pale ambacho natamani nimalize fundisho langu hapo, nikuachie uende nyumbani nikuombee. Anasema lakini utauwa pamoja na kufanyaje na kuridhika ni faida nini kubwa. Ona mstari wa 7 anasemaje? Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Sasa hapa hamaanishi usiwe ni mtu ambaye unatamani, yani mimi natamani Mungu akubariki zaidi, lakini kuna kiwango ambayo neema inakuja juu yako, Mungu anaanza kuachilia utulivu. Umewahi kuona kuna mtu ambaye wewe unalala na una maisha kichwani, ila kuna mtu ni CEO wa makampuni 4 yenye mabilioni kadhaa ya fedha, yenye branch kadhaa duniani. Kuna nani yule, kuna tajiri mmoja yule nani alikuwa ana utajiri wa nafikiri dola kama milioni 14 hivi. Ikatokea crisis fulani, zikashuka zikabaki dola milioni 7. Alafu yule ndugu akaenda kufanyaje? Akaenda kwenye treni zile za umeme, akajigongesha, akasagwa na ile treni, akafa. Amekufa kwa nini? Kwa stress. Stress za nini? Alikuwa na dola milioni 14 zimeshuka zimekuwa dola milioni 7, akapata stress akafa. Yani mnaona shetani alivyo muongo ninyi. Kwa sababu issue kama ubilionea bado ni bilionea, tena not in shillings, in dollars. Sio kama unanielewa? Kama kichwa hakijavurugika, si alizitafuta, anaweza akazitafuta akarudi tena pale. Sasa yeye kilichomfanya, maana yake yeye thamani yake aliiweka kwenye kile kiwango cha fedha. Na ndiyo sababu usifike wakati ukaiweka thamani yako kwenye vitu. Kuna watu wanasemaga mimi nikiolewa usiweke thamani kwa mtu. Usiweke thamani kwenye fedha. Usiweke thamani kwenye cheo. Usiweke thamani kwenye utumishi. Maana haya mambo mengine huwa yanakuja na kuondoka. Yakiondoka, kama usipokuwa na hali ya kuridhika ndani, yanaondoka na moyo wako. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa ndani. Yanaondoka na moyo wako. Baba yangu aliwahi kuniambia kitu hichi, baba yangu mzazi aliniambia, mwanangu, kwa ninavyokuona unakoenda, Mungu akusaidie. Wakati wote Mungu atakapokuinua, usiweke heshima moyoni, iweke mfukoni, ili siku waliokupa heshima wakiondoka nayo, uwatolee mfukoni, waende nayo, wasiondoke na moyo. Ukiweka moyoni, siku wakija kuchukua, wanaondoka na heshima na moyo, na hautaweza kurecover. That is the reason I am so very careful with titles. Sina shida na title, lakini mimi hata uniite jina kubwa kiasi gani, hilo jina trust me halijaingia moyoni. Kwamba kiongozi, unajua, mimi nitakuangalia nitasema ndio nashukuru, ila haliko moyoni. Na hicho kitu kinatokana na nini? Na neema inayokuja na utauwa na kuridhika. Kuna mambo Mungu ameshakutendea, mbona ni mengi sana. Ni kweli havijatimia vyote, lakini kuna vingine haujawahi kuviomba na bado Mungu amekupa. Kwa nini you are worried too much na vitu ambavyo havijatokea wakati viko vilivyotokea na hukuwahi kuviombea? Hiyo ni roho ya kutokuridhika. Leo mwambie Yesu, niachilie neema ndani yangu. Mungu anawachukuaga watu hatua baada ya hatua, utukufu hata utukufu. Yaani cha msingi tu usistaki mahali pamoja. Kama jana ulikuwa kwenye moja, leo Mungu amekuweka kwenye mbili. Usimuonee wivu mwenye tatu. Sherekea, ridhika na hii mbili wakati unaendelea kupiga hatua kwenda kwenye tatu. Kama Mungu amekuweka kwenye tatu, usiwaangalie wenye nne ukasema hawa mbona kama wana kitu. Hapana, ridhika na hiyo wakati unamwambia Bwana, mbele ninaendelea, ninazidi kusogea, na Mungu wetu ni Mungu wa utukufu mpaka Utukufu, viwango mpaka viwango, hatua mpaka hatua, neema mpaka neema. Jambo moja mimi ninajua, sina wivu na mtu, maana najua kama leo Bwana ameniweka hapa, kuna kesho pia ataniinua, atanipeleka kwenye stepu nyingine. Maana nikiangalia nilipokuwa jana sio nilipo leo, katika jina la Yesu, na nitakapokuwa kesho sio nilipo leo, kwa jina la Yesu, na kesho kutwa yangu haitakuwa leo. Kwa hiyo nimeridhika kila hatua. Mungu aliponichukua akanipeleka, nimeridhika. Mungu aliponifanya kuwa chini ya watu, nimeridhika. Mungu aliponitoa kuwa mwenyewe, nimeridhika. Mungu akinipa kanisa la watu 10, as long as najua jana sikuwa nalo, nimeridhika. Mungu akinipa kanisa kama hili, nimeridhika. Kesho Mungu akinipa jingine, nitaridhika. Jambo la msingi ninalojua, ameitangulia kesho yangu, na kwa sababu ameitangulia kesho yangu, ridhiko langu sio la mtu aliyekata tamaa ya kuendelea. Ridhiko langu ni kwa sababu ninajua, kwa sababu anaishi nitaiona kesho, na kwa sababu najua yeye ameishika hatima, kesho yangu ni bora kuliko leo. Na ndiyo maana Mungu akubariki unavyo vingi, asante. Mungu akubariki una nyumba nyingi, asante. Mungu akubariki umepata vyote, asante. Lakini mimi nimeridhika na hichi Mungu alichonipa, na ninamshukuru, ninamtukuza, kwa sababu najua hajafa, hajafa, hajafa. Mungu wangu anaishi. Yule aliyenitoa jalalani akanileta pamoja na wakuu, akaniweka nisipostahili, ndiyo huyo atakayenichukua leo, atanipeleka kesho. My God, ninahubiri kwa mtu fulani kwa jina la Yesu ambaye amekata tamaa, ambaye anaona Mungu asikii maombi yake, ambaye anaona kama kesho yake haipromise future. Lakini kumbuka wema wa Bwana aliyokutoa huko nyuma, wema wa Bwana aliyekutoa ulipokuwa huna chochote, lakini leo wewe una heshima. Leo wewe unaweza ukaafodi kula na watoto wako, kuwapeleka shule unayotaka. Eti leo wewe una ada ya kusoma hapo na bado unaona kuna vitu havitokei. Bwana amenituma nikwambie, utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Pokea kuridhika kwa jina la Yesu. Pokea kuridhika kwa jina la Yesu. Pokea kuridhika. Ni kweli haujaona vyote ambavyo ulitakiwa kuwa navyo, lakini Bwana amekupa na zaidi. Hebu walioridhishwa na Bwana wapaze sauti, anza kumshukuru Bwana.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.